Sister, habari yako?
Menya. Poa sana.
Kuna mchango tunafanya.
Eh,
Si ulisikia rais wetu alikufa?
ndio.
Rais Mwai Kibaki alikufa.
Eh.
Hata kama amezikwa, kuna mchango tunafanya. Kuna ile pete alizikwa nayo tunataka tuitoe. Ni inagharimu pesa mingi sana. So tunapita kila mwananchi atuchangie pesa kidogo kidogo, ndio sasa tuende gharama ya kutoa hiyo pete. Sasa kila mtu anachanga kidogo kidogo. Wewe uko na yali ya kutoa pesa ngapi?
500.
500. Sawa. Jina?
Mary.
Mary. Sawa, Mary. Mary nani?
Mary Wairimu.
Mary Wairimu. Wairimu. Sawa, leta 500 yako tafadhali. Kuna mchango tunafanya hapa. Wairimu ametoa 500. Jina yako ni nani?
Hata Wairimu wasiniandike
Nisikuandike? Kuna mchango tunafanya hapa kidogo kidogo. Unakumbuka rais wetu alikufa? Mwai Kibaki alikufa. Unajua hivyo?
na nikachanga hiyo.
Ulichanga. Sasa kuna pete alishikwa nayo, tunataka tuitoe. Hiyo pete inagharimu pesa mingi sana. Tukitoa hiyo pete tukileta Kenya saa hii, masikini watalipwa hiyo pesa zaidi ya mwaka moja watalishwa. Sasa mchango inategemea mchango yako naweka hapa ni ya pesa ngapi, tuweke kwa hiyo list. Ikikuja tutaweka kwa hiyo list. Jina
Ikikuja.
ikikuja ndio nataka kuja.
Ilienda hiyo, ilienda.
Hiyo ilienda. Ayo madamu, tafadhali changa, changa tu. Kuchanga ni hiari yako. Tafadhali jina. Ile kidogo uko nayo leta tuandike.
Sasa na sina.
Hauna?
Sina kwa mfuko.
Utaleta baadaye. Utatuma kwa M-Pesa, nitakupatia namba ya M-Pesa. Jina?
Mary.
Mary. Ai, Mary ni wengi. Mary nani?
Wairimu.
Ai, tena Mary Wairimu.
Kwani ai, kwani huyu ni Wairimu?
Tena ni Wairimu. Sema sio saa hii. Tutasaidiana, angalia uchumi peke yake vile inateremuka. Na matajiri wanazikwa na pete zenye ziko expensive, hata tutasaidia Wakenya wenye wanalala njaa. Sasa naomba mchango yako kidogo ndio inategemea ni pesa ngapi utakuja kupata. Nina? Tafadhali tusaidie. Tusaidie. Si unaona president wetu alikufa juzi? Aya, unakumbuka kuna kitu alizikwa na unakumbuka? Sasa hiyo kitu ndio tunataka itolewe huko ndani ikuje kufufua uchumi wetu. Unajua huyo rais ndiye alianzisha bottom up.
Mtaiuza wapi sasa?
Hiyo ikitolewa huko haitakosa soko. Ni kitu iko targeted.
Mnauza wapi? Mna target pesa ngapi?
Ni pesa mingi sana, zaidi ya 300 billion. Hiyo inafufua uchumi wa Kenya kabisa. Vision 2030 tunataka tuirudishe back. Ianze kutoka chini kwenda juu.
Hebu nipe majina basi
Ndio no uroyo.
Majina yako kamili ya
yako.
No uroyo.
kitambulisho. Mimi mimi si vile unaniona hivi umenitambua tu, na vile mimi nimekuona hivyo nimekutambua tu.
Ndauga makiaria ũguo no maroya.
Ni ile tagi nimesahau kwa nyumba.
Hapana, nipe tu jina.
Mimi ni Mkenya tu wa kawaida mwenye anashughulikia maslahi ya wananchi wenye wanateseka saa hii.
Ehe.
Ndio maana nimejitolea, nataka kukusanya pesa kidogo kidogo. Tafadhali majina kamili.
Oh, ĩĩ.
Catherine.
Gateri. Si unaona watu wamechanga, watu wamechanga changa.
Hebu nione wale wamechanga.
Watu wamechanga changa. List ni kubwa.
Okay.
So umesema wewe unaitwa Gateri. Gateri ni nani?
Catherine Mutoko.
Mutoko. Oh, Mutoko. Mutoko ni watu wazuri sana kutoka huko. Utalipa pesa ngapi?
Kuchanga eh?
Kuchanga.
Unaandika mpaka amount?
Si lazima lazima unipatie amount, nipatie amount 1000.
Hebu nione kwa kwanza list 1000.
Unalipa kwa M-Pesa ama unanipatia cash?
Na kutumia kwa M-Pesa.
Sawa.
Sina cash hapa.
Sawa, chukua namba yangu ya simu.
Haya.
Utaandika wapi?
Nisaidie kalamu niandike tu hapa kwa mkono.
Madamu utapoteza. Hiyo uko serious kweli?
Ina transfer, ni simu iko charging. Naenda kutuma.
Kweli?
Eh.
Madamu, mbona sikuamini?
Leta namba. Leta namba.
07 13 73 58 29.
Sawa, simu iko charging. Naenda saa hii tu.
Inaleta jina The Duke of Africa.
Sawa.
Asante madam.
Haya.
Tunathamini mchango wako sana.
Sawa.
Asante.
Nitachukua simu.
Sawa.
Haya.
President, the third president of Kenya alikufa. Anaitwa nani?
Kibaki.
Kibaki. Unajua majina yake tatu?
Eh.
Eh?
Eh.
Hebu sema majina yake tatu.
Emilio Mwai Kibaki.
Eh?
Emilio Mwai Kibaki.
Emilio Mwai Kibaki. Okay, umenoa lakini wacha tuendelee. Sasa kuna mchango tunafanya kuhusu hiyo kifo ya Mwai Kibaki. Kuna pete alizikwa nayo, uliona kwa TV? Hiyo pete ni very, very much expensive. Na tumetafuta mtu mwenye anaenda kuitafuta huko ndani. Huyo mtu anahitaji pesa mingi, lakini hiyo pete ikikuja, hiyo pete itafufua uchumi wa Kenya saa hii. Very much expensive. Sasa tunataka, unaona, unajua Mwai Kibaki ndiye alianzisha Vision 2030. So unajua ile Vision 2030? Nisikize vizuri, achana na hao wanatembea huko. Mimi sasa ndio tuko na wewe, tunataka tutengeneze uchumi saa hii. Sasa ile uchumi alianzisha, tunataka turudishe hiyo pete ndio ikuje kuboost the common mwananchi, ndio apate at least life ibadilike. Yaani hii pete ndio itakuja kuanzisha maneno ile ya bottom up. Unaona? Sasa tunatafuta mchango. Wananchi unaona wametoatoa kidogo kidogo. 500, 500, 500, ngiri 1, ngiri 1. Wewe utatoa pesa ngapi?
Hiyo pesa ni ya kulipa nani?
Hiyo pesa ni ya kwenda kulipa huyo mtu mwenye anaenda kutoa hiyo pete. Ndio ikuje kufufua uchumi wa mwananchi. Unacheki? Umeona? Si unaona vile mafuta imepanda? Hata wewe si unaona vile unahangaika hapa kwa pikipiki? Unabeba customer ukimwambia huko Lang'ata ni 100, anakuambia hapana, nimezoea kupanda na 50. Sasa mwananchi hataki kujua, customer hajui kama mafuta imepanda, yeye anataka hapa na ile pesa ya kawaida. Unaona sasa? Sasa ndio maana nataka tukutengenezee maisha. Ni Wakenya wamejitolea, sio mimi peke yangu. Tuko grupu wengi, wengine wanatembelea hivi maeneo mbalimbali. Sasa wewe utatoa pesa ngapi?
Sasa hii sina, unless kama mko na namba alafu nitaweka hapo.
Namba? Okay, sasa andika namba yangu. Jina ni nani kwanza?
Peter.
Peter. Niandike Peter. Peter nani? Utatoa pesa ngapi?
250.
250. Sawa. Tumeshukuru kwa mchango yako. Tunathamini mchango wako sana.
Sawa.
Asante sana. Haya. Iko hivi. Si mnajua rais wa tatu wa Kenya? Mnamjua? Anaitwa nani? Majina yake anakuanga na majina tatu. Jina ya kwanza anaitwa?
Emilio.
Emilion.
Emilio.
Emilion.
Si Emilion, Emilio.
Emilio. Ya pili?
Mwai.
Eh?
Mimi najua tu Mwai.
Unajua Mwai? Ya tatu?
Emilio Mwai Kibaki.
Huyu anajua Kibaki pekee.
Kibaki na Mwai, hiyo tu. Emilio mimi sijui.
Sasa kuna mchango tunataka kuchanga. Unajua, si mnajua alizikwa? Huyo jamaa alizikwa na a very much expensive materials. Sasa hiyo expensive materials ina cost over 300 billion. 300 billion. Sasa 300 billion, hiyo ni pesa inatoshea sisi Wakenya kulipa ile madeni yote tuko nayo kutoka China. Turudi nyumbani hapa kwetu, tuanze uchumi ifufuke. Unaona? Unajua sasa uchumi yetu imereduce kwa sababu tunalipa madeni kwenda wapi? China. Sasa tukipata hiyo pesa, tutajisaidia sisi wenyewe, tutaanza sisi, yaani ile kitu tunaita bottom up. Unaona? Hatutakuwa tunateseka. Sasa for example, si unaona kitu, yaani vitu ndogo ndogo mpaka mango juice. Imagine, Unajua kuna pete alizikwa nayo. Mulisikia hiyo?
Eh, pete.
Pete. Very much expensive. Eh? Aya, na huko chini alichengewa nyumba huko chini kwa shimo, alichengewa nyumba yenye ina cost over 100 million. Nyumba. Ati anaenda kuishi huko chini. Hiyo ni pesa, hiyo ni pesa mingi. Sasa tunataka tuchange pesa. Tuone jinsi ya vile tutafanya mpaka tutoe ile pete yenye alizikwa nayo huko. Kwa sababu tumepata mtu mwenye ataweza tutolea hiyo pete huko ndani, eh? Ikuje tuende tuiuze outside the country, irudi na pesa, tu exchange, irudi na pesa. Hiyo pesa ikuje kutusaidia. Sasa hiyo ndio mchango tunatafuta. Watu wametoa kidogo kidogo. Wewe unataka kutoa pesa ngapi? Kwanza jina yako ni nani?
Mimi? Wycliffe Oluoch.
Wycliffe. Wycliffe. Wycliffe ni watu wenye wanaongeanga ukweli. Oluoch. Unaweza tuchangia pesa ngapi?
Mimi labda hapo niandike ngiri 1.
Ngiri 1. That's good. 1000. Na wewe unaitwa?
Unataka aje? Mimi sina do saa hii. Sasa unataka kuandika jina.
Brother. Ai.
Unataka kuandika jina.
Hii kitu ni ya kuti, unajua sasa sio, usikubali wengine wachache wachange. Alafu sasa hiyo pesa ikikuja na wewe unyoroshe mkono unataka. Hiyo sasa ndio inakuwa hapo tunapata utatanishi kidogo. Yeah. Sema jina tu.
Unataka kuandika pia pesa?
Jina, jina. Si useme jina, brother. Sema jina, brother.
Utatupeana.
Ah, nikupeane aje sasa?
Unajua mtu kuandika jina yako bado ni.
Bado jina. Jina peke yake, jina.
Sawa, unaweza tuchangia pesa ngapi?
Mimi?
Nikupatie namba yangu ya M-Pesa utume pesa hapo.
Ai, mimi sina do. Sina do hata kwa M-Pesa.
Wewe utapata aje pesa yako?
Yangu mimi natuma tu.
Unatuma? Hauna cash?
Sina cash.
Na nikihitaji cash?
Labda tutafute M-Pesa basi.
Sawa. Utaandika namba yangu?
Namba labda uniandikie.
Nikuandikie.